Haya, sawa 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 kabisa. Popote ulipo, karibu sana. Unapotuona hapa, unapoona mchungaji, unaponiona, unajua ni wakati wa Biblia Waziwazi. Uko salama mchungaji?
Amen. Sijambo, nashukuru.
Asante sana.
Amen.
Boniface Makanda, na unaweza ukasubscribe kwa YouTube channel yangu yake Mama Taifa Evah Mwalili yangu pia unaweza ukasubscribe.
Amen. Boniface Makanda.
Haya, sawa sawa.
Amen.
Kwa muda tumekuwa tukizungumza kuhusiana na ndoto.
Mhm.
Leo bado tunarejea pale, lakini leo tutakuwa tunamalizia.
Naam.
Kuna kitu ambacho uligusia wakati uliopita.
Naam.
Zile stages za ndoto, na kuna ya tatu ambayo uliacha tu kama umeitaja papo na ukuielezea.
Za ndoto. Naam. Aha.
Sasa ukatuambia kwamba ndoto ndio hii sasa inakuja kuwa manifested.
Mhm.
Hiyo ni stage gani?
Aha. Hiyo ni stage ya tatu ambayo tunaita the manifestation of the dream, kudhihirishwa kwa ndoto.
Ehe. Mm. Mm.
Unajua wakati Mungu alikupa ndoto ulikuwa peke yako, na wakati ndoto ilipotea tena watu wakawa wamekuacha kando, maana waliona kama huyu ni muotaji tu, wacha aendelee kuota, wakakuacha kando.
Yes. Mm. Mm. Ndio. Ache kuota.
Na hata hivyo Mungu akawatumia bado kukusukuma.
Ehe. Mm.
Unajua saa zingine kama hukusukuma mahali pale ulikuwa utoke, labda ungejipata mahali ambapo uko leo.
Ndio. Very true, very true. Hapo napo umesema kabisa.
Mungu anatumia hawa watu wakusukume, maana sometimes unajua wakati umezoea mahali fulani na Mungu anaangalia kwamba mahali pale ambapo upo the environment is too small for your growth or for expansion.
Wakusukuma. Mhm.
Mungu anasababisha mazingira ikukatae ili utoke mahali ambapo ndoto yako inaweza ikafanya nini?
Mm. Mm.
Ikalipuka.
Mm.
Sasa mahali hapa umeenda, umeota ndoto, umetupwa ndani ya jela. Sasa inafika mahali ambapo Mungu anasema ni wakati wa kunyamazisha adui na wakati wa kuziba midomo yao na ni wakati wa kufungua macho yao.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Mungu anafanya mambo, yani ananyamazisha tu mdomo, lakini anafanya nini? Anafungua mdomo, anafungua macho, kiasi ya kwamba hata kama atafungua mdomo, kinywa chake kitakuwa ni ha ha, mshangao.
Macho. Eh. Yes. Ni kushangaa. Na macho ndio hayo sasa.
Ndio hayo hapo. Unajua inafanyikaje hapa sasa?
Mhm. Mm.
Ndoto inadhihirika, ni nani ambaye alipewa ndoto hii. Hapa ni wakati Mungu mwenyewe analazimisha hata yule ambaye alikuahidi ya kwamba atakukumbuka akakusahau, Mungu anamwambia hey, kumbuka Eva mahali fulani, kumbuka.
Mm. Mm.
Huu wakati sasa haikui ndoto tena.
Mhm. Ndio.
Ulilala jana kwa slamu, lakini baada hii unalala kesho yake State House.
Yes. Mm. I tell you.
Yusufu alilala jela, kesho yake State House.
Yes, yes, yes.
Jana usiku alikula chakula ya mkebe, ile chakula ya sel.
Mm, mm.
Kesho yake ako kwa meza na fork, hata hajui kutumia na ma wet towels na hizo vitu.
Hey. Hey.
Jana alikuwa anatembea kwa miguu, vumbi ikipiga.
Mm.
Leo hii ako na ufunguo wake, anafinya milango ya gari inafunguka.
Eh.
Ehe. Na hata sio kufungua tu peke yake, anafunguliwa mlango na driver. This is the time whereby it is a manifestation of the dream. And you know what? When the dream manifests, listen to this.
Yes.
The same people ambao walikutesa ndio wanakuanga the first people to come to benefit from you.
I tell you. Ooh.
Yaani wale watu walikuwa wanakataa ndio wanakuwa wa kwanza kukuja kukula hapo.
Mm.
You can imagine now Potiphar ambaye aliweka Yusufu ndani ya jela.
Mm.
Sasa Yusufu amekuja kwa juu. Sasa Potiphar anataka kuomba Yusufu, mwambie hey, idara yangu inahitaji chakula.
Mm. Eh, mpaka apitie kwa Yusufu.
That's when go. Hapo ndipo sasa Mungu ananyenyekesha maadui, anawahumble, anawaambia you either bow down to him or you deal with him. Wale mandugu zake ambao walikuwa wamemuuza wanakuja begging.
Mm.
Sasa sikia, wakati Mungu anakuinua kiwango hiki, adui akija kuomba chakula, usimwekee chakula kwa ile kikapu yako ya kupima, mwambie aende alete kitu yake ambayo inamtoshea.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Ulikuwa unaomba unga, sasa adui amekuja kuomba unga, usimwambie ende lete sahani, leta bag ambayo inakutoshea, mjazie.
Eh, yes. Ndio. Mm. Mm.
Yusufu akaambia ndugu zake, kujeni na mifuko na mkuje na mingi.
Mm.
Akawawekea na akarudisha pesa ndani. Don't pay back. If you pay back, you'll be smaller than the person who was hurting you before.
Mhm. Mm.
Every time God blesses you, never pay back.
Mm.
Look bigger than that person.
Amen, amen, amen.
Sasa ndio wakati wa kudhihirisha kwa ndoto, whereby sasa wakati huu ni Bwana Yesu anakutangaza, anakumarket.
Yeah, anakupromote yani.
Yaani inakuwa kila mahali unaenda unasikia watu wanakudiscuss Evah Mwalili. Sikia mahali Ligi ya Washindi. Sikia mahali Pastor Makanda. Sikia mahali hata wewe mwenyewe hauko mahali pale. Hata mtu anakuona tu, mtu amevaa sema, na unakaa familia. Unakaa kama Pastor Makanda. Are you the one? Because this is the time now whereby the Lord has taken the initiative of marketing you.
Yes.
Why? Because the Lord is proud of you and he takes pleasure in your well-being.
We.
The Lord takes pleasure in your well-being.
Amen. Ah, hiyo ni nzuri. Hiyo ni nzuri.
Exactly.
Sasa basi.
Naam.
Ndoto imeshakuwa manifested.
Naam.
Ndoto ishakuwa manifested. So, kuna swala ambalo ulikuwa umelitajia pale.
Nilikuwa najaribu kuongea kuhusu jinsi ya kunature. Sasa hii ndoto, wakati Mungu amekupatia hizi ndoto zote, unafanya namna gani?
Ndio, sasa Unafanyaje nazo sasa?
Now, how do you nurture your God-given dream?
Yeah.
Number one, keep dreaming even if people don't agree with you.
Keep dreaming. Endelea kuota tu.
Keep dreaming. Endelea kuota tu. Kile Mungu anakupatia, ota. Andika chini.
Unajua kuna watu ambao hawapendi kuandika chini.
Shauri yao.
Ni vizuri, si Biblia imesema write it down.
Habakuk sura ya 2 mstari wa 2.
Habakuk. Yes, andika.
Andika haya maneno chini. Biblia, unaona kitabu cha Ufunuo wa Yohana? Ufunuo wa Yohana maana yake ni nini? Ni ndoto ya Yohana ambayo aliandika chini.
Oh, Revelation ni ufunuo wa Yohana sasa.
Ufunuo wa Yohana.
Ndio maana inaitwa ufunuo wa Yohana.
Ufunuo wa Yohana is a revelation that John wrote down what God showed him.
Okay.
Wakati walichukua Yohana wamchome na mafuta, maana walikuwa na tesa wa Kristo, wakachukua Yohana wakamweka kwa tangi ya mafuta wamchome, akiwa amewekwa tangi lake hiyo mafuta amewekwa kwa kisiwa, yani kwa highland ya Patmo. Wakaanza kuwakisha moto wakidhani kwamba Yusufu Yohana anaungua, naye alikuwa anaona maono. Na wakamwambia, whatever you see and hear, go write it down. Sasa Yohana alipotoka pale akaenda kuandika chini hiyo ndoto ambayo ameona. That's the book of Revelation.
Wow.
Sasa whatever you hear and see in the dream, write it down. That's number one. Number two, develop the heart of servanthood, no matter whether they hate you or not, serve them. Do you know your wealth, your prosperity, your greatness is hidden in your service to the people? Who is a president? A president is not a boss of a nation.
Yes.
A president is a servant of the people.
Servant.
Rais ni mtumishi wa watu.
Mtumishi wa watu.
But meanwhile, as you serve the people, you enjoy the benefit of the presidency.
Yes.
Are you getting me?
Yes, napata.
So wakati Mungu anakuinua, jifunze kutumikia Yusufu alikuwa ameota ndoto ya kwamba yeye ni nani? Ni mfalme. Wewe unaweza tuma mfalme? Sasa ona, yeye amekubali kutumwa, anatumika.
Utamtumaje?
Babaka anamtuma, anakimbia anaenda wapi? Malishoni kupelekea ndugu zake chakula. Anatumwa. Baada ya kutoka pale akaenda kwa nyumba ya Potifa. Mfalme ameota ndoto, anafanya kazi nini? Houseboy. Anachunga tu. Akapelekwa gerezani, na Biblia inasema kwamba chochote ambacho kiliweka chini ya kea yake kilifanikiwa.
Kilifanikiwa.
Ako kwa jela, bado ni mtumishi. If you don't know what it means by serving people, forget about anything to do with greatness.
Because Yusufu angeamua ya kwamba unanituma mimi niende malishoni na nimeota ndoto kubwa,
Nimeota, wacha nikae nilale ningoje ndoto itimie.
niongoje ndoto itimie, angengoja mpaka milele.
Ndoto haikungojeangi itimie kwa kulala.
Ehe.
Inakujanga kutimia kwa wewe kutumikia watu wengine.
Wow.
The people you serve, you become their leader. Unaona?
Wow.
Number 3, develop the heart of forgiveness no matter what the people did, because the Lord will eventually prepare a table for you before your enemies.
Yes.
Imagine Yusufu aliangalia ndugu zake hivi akaona hawa walinikosea. Mwanzoni aliangalia chini akalia.
Kalia ndio.
Ilikuwa uchungu sana. Lakini baadaye akafanya nini? Akawasamehe. If you don't forgive them, you will not enjoy eating what is laid before you. You can imagine kama uko mahali wewe ni mfalme, lakini umekataa, hata wakikuletea nini na baada hapa kuna uchungu, you cannot enjoy.
Yeah, ni kweli.
Sasa for you to enjoy siagi, my friend, na Blue Band ya State House, forgive so that una kitu ya kukukumbusha huko nyuma.
Yes. Forgive. Samehe. Ndio.
Forgive and forget. Yusufu aliwasamehe wale watu ambao walikuwa mahali wa ndugu zake, wakamwambia tusamehe. Akasema no, nyinyi mliniwazia mabaya, lakini Mungu akaniwazia mazuri kwa hayo mabaya ambayo mlipanga.
Ndio.
Rejoice in that. Number 4, Remain faithful in any responsibility assigned to you. Don't touch what you have not been permitted.
Mm.
Baki mwaminifu kwa kile, hata ukijua kwamba wananisengenya wanafanya hivi, wakupatia assignment, do your part effectively and faithfully.
Mwaminifu, ndio. Mm. Mm. Yes.
Mungu anajua jinsi ambavyo atafanya nini, atakulipa.
Mm. Atakulipa, ndio.
Jambo lingine la tano, develop patience as you wait for the Lord's timing.
Mm.
Unapata?
Mm.
Kitu kingine ambacho yafaa ufanye sasa wakati una develop a dream, have someone for reference as your mentor. Who is your mentor?
Mm-hmm. Yes.
Have somebody as a mentor.
Mm.
Tumekuwa hapa nashukuru Mungu kwa sababu kuna wasikilizaji wetu ambao wanatazama wengine ambao wamesema tumekuwa kama mentors wao.
Yeah. Mm.
Na mmoja akasema juzi ya kwamba ametufuatilia kwa vipindi vyetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, anapata we are consistent.
Mm. Mm-hmm.
Na akasema kwamba okay, nilimwambia aombe juu yake kwanza, maana alikuwa anasema pastor, permit me niwaite nyinyi kama my spiritual parents because of your consistency.
Yes.
Have a mentor, somebody. Na mentor si mtu ambaye mnatoshana naye, mtu ambaye mnajoke naye, mtu ambaye at least ako juu yako.
Ni kweli. Yes. Mm.
David alikuwa na mentor anaitwa nani? Samuel. Elisha alikuwa na nani? Elijah.
Elijah.
Joshua alikuwa na nani? Na Musa.
Moses.
Every great man of a destiny must have a mentor.
Amen.
Who is Samuel today? Do you have one? Someone who can rebuke you na hutakasirika, utaamua kubadilika.
Mm.
Someone who prays for you, someone you can confide, someone who is a role model, mtu ambaye unaweza kuja kumwambia enyewe pastor, ama enyewe dadi ama mami, niliiba, nisamehe, naomba nisaidie.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Then hata kujudge, atakusaidia kuambia you don't do this, you don't do this, na atakusaidia kurekebika. That's the people you need for your dream to come true.
Mm-hmm.
Because bigger dream minus a mentor, abortion of the dream.
Yes. Oh.
Unaona?
Inakuwa mbaya, ndio.
Inakuwa mbaya sana.
Mm.
Kitu kingine cha ambacho nataka ufanye, kitu kinaitwa make peace with all men.
Mm-hmm.
No matter how big you grow, you still need men around you.
Mm. Yes, yes.
Because imagine you are a king, you have no subject.
Yeah. Mm.
Uko na pesa lakini hauna cha kununua. What is the need for money?
Mm.
Utakuwa unamwaga tu kwa street. There's nothing.
Yes, sir? Yeah.
You need people to people. So hata kama Mungu amekuinua juu, wacha kuwakojolea, wacha kuwatusi.
Mm. Na kuwatusi, ndio.
You need those people so that when you are leading, they are looking unto you.
Yeah. Mm. Wow.
Unaona?
Yeah.
When you become big, you need people to recognize what you are, who you are, and what you have.
Mm-hmm. Mm. Mm.
You can imagine wewe labda ni governor, lakini hauna mtu kwa, ni kama kiti kinaitwa women rep.
Yes.
Hauna wamama ambao unaongoza. Wewe uko na kitu unakula tu pesa.
Mm-hmm. Uko pekee tu.
Uko tu peke yako, unafanya nini? It is boring even to yourself. It's nothing.
Yeah.
Make peace with all men. Because you don't know. Some of these people ndio unahitaji wakuwe drivers wako. Unajua kuna level nyingine unafikanga, sio kuringa, lakini unafika inakuwa kwamba kama one of my son amekuwa akinisumbua sana.
Mm. Yeah. Mm.
Ananiambia, "Daddy, I'm working out. You'll not be driving sometimes."
Yes.
Whereby unafika mahali tuko na mkutano mkubwa hapo sasa KICC ama Uhuru Park, and you have been praying.
Mm-hmm. Mm.
Labda umekaa hata hujakaa ukikula, umekuwa kwa maombi ukitafakari.
Yes.
Need someone to drive you around.
We upumzike tu, uko tu ndani.
Upumzike tu, uko tu ndani umetulia. We need them, mentor them.
Amen, amen.
So you cannot be a great leader fulfilling your God-given dream if you don't have the mind of other people in you.
Mm. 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 Mm.
So wakati unapanga kuhusu kuinuka kuwa mkubwa, think about who are these people going to benefit from this.
Ndio.
Wakati nakuwa governor, nitaweka street barabara gani, nitawekea watu wa Kawangware, nitawekea watu wa wapi.
Yes. Mm.
Think about people. You only become great by thinking about people, not about yourself.
Yes. Mm.
And as you think about people, you remain relevant and great all the days of your life.
Okay.
So for today, this is how you can achieve your dream.
Ah. Nzuri kabisa. Nzuri kabisa.
Amen.
Na mimi ninajua mtu ambaye amefuatilia bila shaka amesaidika.
Naam. Kabisa.
Kuanzia mwanzo maono na ndoto ni nini tofauti mpaka sasa hivi ambapo lazima you nurture your dream ndio uweze kufika mahali ambapo.
Naam. Naam. Yes. Na labda leo baada ya kumaliza show hii, labda leo ningekuruhusu wewe uombe watu kuhusu ndoto hiyo.
Yeah. Mm. Mm.
Unajua tujakuwa tukifanya hivyo kwa muda, lakini sasa leo ningeomba labda uweze kutamka baraka juu ya maisha ya watu kuhusu ndoto hii labda.
Okay. Ni kweli. Mm. Mm. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Naam.
Baba, tunakushukuru kwa sababu ya Mchungaji Makanda ametufunza vizuri suala hili la ndoto.
Mm.
Asante kwa sababu unatupatia ndoto, unatupatia hata na maono, na tunakushukuru kwa sababu Bwana, ndoto ambazo umetupatia zinaenda kutimia.
Mm. Mm.
Ninachoomba katika jina la Yesu, hakuna ndoto ambayo Bwana itakuwa aborted.
Mm. Yes.
Ndoto ambazo umetupatia Jehova zitafanyika bora, kama vile ya Yusufu ilifanyika bora, ukaweza kumsaidia, ukamtoa hata na makasiriko, hakuwa hata na machungu wakati ambapo alikutana na ndugu zake.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Mm. Mm.
Na ndio maana hata leo tunamsoma kwa njia ambayo ni kubwa.
Mm. Mm.
Tunaomba ndoto ambazo utatupatia, mafunzo ambayo mchungaji ametupatia, tutaweza kushikilia ndoto zetu vizuri, tutaweza kuzinecha, tutaweza Bwana kuwa na hekima, na Mungu utatuongoza, na ndoto zetu zitaweza kusaidia watu na zitaweza kukomboa hata na mataifa.
Yes. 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 Yes.
Asante Bwana, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen. Asante Yesu.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Barikiwa kabisa na Mungu akutende mema katika Biblia Waziwazi.
Amen. Amen.